Anko Zumo, karibu sana kwenye Kisofa.
Yes. Asante ndugu yangu.
Pole na matatizo ambayo umeyapata.
Asante sana.
Nini shida? Uliwachokoza nini wazee bao wachukua akaunti yao?
Kwa ripoti ambayo imekuja ni kwamba kuna raba fulani nilikuwa nazitangaza.
Mm.
Ndio, kasema kwamba akaunti imechukuliwa kwa sababu ya ile raba, wameripoti watu kama zile raba ni fake.
Mm.
Umeelewa eh? Lakini zile raba natangaza, huu ni naweza kusema huu ni mwaka wa pili.
Mm.
Haijawahi kutokea vile. Kwa sasa IT amesema bwana kuna mambo matatu.
Mm.
Huenda ikawa watu wako wameamua tu kuripoti hivyo ili akaunti iende, au watu wa muuza raba.
Kukuchezea. Okay. Mm.
Unaona eh? Wameamua tu kufanya hivyo ili mradi akwame kibiashara, ama wenye nembo zao.
Mm. Mm.
Wameripoti kweli. Kwa lakini imeripotiwa raba.
Mm.
Kwa hiyo akaunti ikawa imeenda, ikanisikitisha, lakini vipo vitu ambavyo nimejifunza, vipo vitu ambavyo nimejifunza.
Alhamdulillah tunaenda.
Nimejifunza kwa watu ambao niliokuwa pamoja nao, ambao nikawaambia kwamba sasa hivi napatikana kwenye Zumo Family.
Mm. Mm.
Mapokezi yao walioniunga mkono na waliokausha.
Mm.
Umeelewa eh? Lakini vivyo nimejifunza kwamba nafsi yangu inatuma, huenda wengine walikuwa wanahisi kwamba huyu ndo alikuwa labda anaishi kutokana na akaunti, ikiwa kama wale kwa ambao waliofurahi.
Mm.
Maana wapo waliofurahi, wapo waliosikitika. Lakini hata hivyo imekuwa funzo kwao vile vile kwamba mpaka sasa hivi nipo na akaunti inaenda, maisha yanaendelea.
Na mimi ndio nilikuwa nakuja huko nasema wale ambao walikuwa wanafanya nao biashara vipi sasa hivi? Maana akaunti yako ya kwanza ilikuwa ni kubwa, si haba.
Yeah, ilikuwa ni kubwa.
Sasa hivi kidogo unajikongoja unakuja. Wale wafanya biashara ambao wanatangaza biashara zao bado wapo wanakuamini.
Bado wapo, na leo nimeongea naye mmoja, wanasema wanaisubiri hii ikue, itakapokuwa vizuri basi tutaendelea.
Mm. Mm. Sawa.
Unirudishia hela sana, na hicho ndio ninachokipenda. I say. Tena ile siku nilikuwa nimechukua matangazo kama wewe si matatu.
Arudishe hela?
Nimwambia akaunti yangu bwana imeenda, lakini pesa zenu zipo mikono salama, msio na wasiwasi.
Mm.
Naona bwana akasema basi haina shida, basi nipeni namba za kutuma, nikarudisha hela zao, maisha yakaendelea.
Fresh. Lakini nikukumbushe Anko Zumo, kocha ambalo umelikalia na mimi ambalo nimekalia hivi ni vipande, yani tumevikata. Ila tumeviunganisha vinakuwa kisofa kimoja.
Yeah. Oh.
Vinapatikana kwa Flow Design.
Aha.
Yuko zake Instagram pale, anaitwa Flow Design.
Okay.
Unajisikiaje uvokaa hapo?
Vizuri sana, vizuri sana kiasi kwamba haumii, kiasi kwamba hata kama huna usingizi utaupatia hapa hapa.
Uumii yani, umejiacha. Kwa hapo sasa tuna usingizi.
Japokuwa sofa si kulala, lakini utajikuta umelala.
Sawa. Mimi na rafiki yangu mmoja anaitwa Ben. Wakati unakuja huko njiani ananiambia Anko Zumo si unakuja? Nikamwambia yeye ndo anakuja. Sasa mimi nataka nifahamu kutoka kwake. Kwa nini anajiita anko na sio mjomba?
Ah. Hii anko, unajua wakati tunaanza kuchekesha mimi na Oscar Martin yule miabi yule.
Mm. Mm.
Yeye ndio alinipa jina la anko.
Mm.
Unaona eh? Ila ili Zumo nimelitoa shuleni, nilikuwa nataniwa naitwa Zumo Kibiti Sekondari.
Mm.
Nilipewa hii jina la Zumo. Kwa hiyo ye vichekesho, yani idea ya vichekesho vilikuwa vinaenda mtu na anko wake. Kwa ndo akaniita anko.
Ah.
Kwa hiyo ikawa Anko Zumo kwa sababu watu wanatafuta jina Instagram, anko anko zikawa nyingi, ikawa inakataa.
Mm.
Kwa tujaribu Anko Zumo, ndio Anko Zumo ndio ikaja. Yeah.
Kipi kinaendelea kukufanya wewe kushirikisha familia yako kwenye kila ambacho unakifanya? Kipi?
Ni kwamba familia yangu inapenda sana kuigiza.
Mm.
Yaani inapenda kuigiza kuliko kitu chochote.
Mm.
Yaani inatanguliza kwanza maigizo mbele kuliko hata hayo maslahi yenyewe yanayopatikana humo.
Mm.
Yaani tunachukulia kama ni mchezo fulani ambao tunacheza, ambao watu sasa tukiwapelekea wanakuwa wanapenda na wanafurahi.
Mm.
Kwa hiyo cha kwanza hicho.
Mm.
Yaani hakuna mtu asiyependa kuigiza mle ndani.
Mm.
Yeah.
Na nikiangalia historia yako nafahamu kwamba wewe ni fundi garage mzuri sana, fundi wa magari yani mzuri sana.
Yeah.
Kipi kilikufanya ukaingia kwenye sanaa ya vichekesho?
Kuingia kwenye sanaa ya vichekesho, mimi kipindi ambacho naendelea na garage nilikuwa na nabii mkubwa wangu ambaye yeye alikuwa anafanya kazi GPF.
Mm.
Pale kipindi hiko kabla ya PSSSF ilikuwa GPF, NSSF zilikuwa zile zimejimwaga.
SS nyingi yani hapo. Mm.
Lakini baadaye zikaunganika ikawa PSSSF, CS ngapi, si 4 si 3 zile. Kwa kabla kipindi hicho nilikuwa na kabla sijaenda garage nampeleka Maza kazini.
Mm.
Alafu naenda garage jioni namfuata, tunarudi nyumbani.
Mm.
Sasa yule Oscar alikuwa yeye anatoza ushuru wa parking.
Mm.
Unaona eh? Basi tu katika hali ya story nini, unajua kupiga story unachekesha mtu, unajua kwenye story unamjua kabisa huyu yupo hivi.
Mm.
Na kuna kichekesho fulani alikuwa amekionaga YouTube ambacho tulikipost, tulicheza kama mchepuko wa Kitanga.
Mm.
Habiba alikuwa ananiogesha katika beseni, akaona Kwa hiyo ndo akasema, ah, bwana unajua mna kitu mwanangu, kama vipi tunaweza tukaigiza. Nikawa namkwepa kwepa Oscar. Namkwepa kwepa nikaona ah, mambo bwana mimi sipo huko. Unaona eh? Sasa nilimuitikilia kwa kumridhisha yeye Oscar. Kwa yeye ndio akawa amenifundisha jinsi ya kushoot na simu, kuedit na simu, kila kitu. Baada hapo tukaendelea kufanya kazi. Hiko ndo chanzo. Kwa hiyo aliyegundua kipaji ni Oscar Martin, yani yeye ndo aliona, ndo akasema kwamba lakini mimi nilikuwa sina kabisa mpango huo, japokuwa tulikuwa wenyewe tunapenda kuigiza.
Kwamba una kitu. Leo watu wanakuona tu Anko Zumo mtandaoni huko, sijui Idi kwenye jua kali, lakini wafahamu msoto ambao wewe umeupata nyuma, sio? Unanielewa? Tofauti na pesa na jina ambalo unalipata sasa hivi kupitia tamthilia ya Jua Kali, kitu kingine ambacho unafaidika nacho?
Kati ya pesa au jina?
Yaani licha ya kuwa una pesa na jina ambalo umelipata kwenye Jua Kali, kipi kingine ambacho unakipata pale watu ambacho hawakijui?
Kwenye Jua Kali. Kwenye Jua Kali kikubwa zaidi naweza kusema kuendelea kuwepo katika uigizaji na marafiki mbalimbali, hususani wa nchi za nje wengi sana ambao Kiingereza kinanipiga chenga, lakini nawasiliana nao hivyo hivyo. Sasa unajua tena mambo ya translation haya yanasaidia. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa ambayo mimi nimekipenda kusema kweli. Yaani kuna vitu ambavyo vingi naviona, wengine nishazungumza nao, wengine mpaka nakwambia njoo tupige kazi huku, Sio kazi za kuigiza sasa, kazi zingine za maisha. Wengine kwenye kuna rafiki zangu wengine wapo nchi mbalimbali, kwanza siwataji kwa sababu huenda ikafikia hatua nataka niende afu nikataja mwisho wa siku. Maana katika maisha kuna watu lazima, kuna wapiga pini wapo kwenye maisha, sio akasikia akasema na huko nako ya, lakini wapo kusema kweli, na nimefurahi kwa hilo.
Piga limit wanaitwa.
Kwa hiyo kwa upande wa pesa napata, jina ndo kama ambavyo unavyoliona, na mafanikio mengine kufahamiana na watu hususan wa nchi za nje, kwa kutanua wigo wa upatikanaji wa pesa katika maisha. Hilo ni zuri sana na kubwa sana.
Mjomba, lakini usifuatilia siasa kidogo kwa uchache wake,
Siasa kwa kuziangalia ama
kwa kuangalia
naziona, naonaga, naziona na nazielewa kwa uchache wake, kwa haki ambayo naelewa mimi uchache wake, sijajua undani wake.
na unaelewa. Mtu akikwambia muswada unaelewa
Muswada hapana, sielewi.
kabisa,
Nasikia tu habari muswada, muswada, sijawahi kufuatilia hiyo.
na ili muswada upitishwe ni lazima asaini.
Hasa kwa vile sijaelewa, kwa sijui ndani wake, sijui sasa kama anasaini mtu ipitishe vipi. Nalijua kama neno tu muswada, yani kama kwa mfano kama kopo la chooni. Ila kwenye muswada waga nasikia sikia tu bungeni bungeni, lakini sijajua undani wake. Kwa hiyo sijajishughulisha kwa hilo.
Sasa siku nyingine mtu akikwambia hivyo, mwambie mswada ni andiko.
Yeah. Muswada ni andiko. Kwa hiyo andiko neno nyingine muswada, ambalo lugha yake inakuwa ipoje? Yani kwa mfano kama ile write kuandika.
Mfano sasa Lamata unaenda location, si mshazoea kuingiza magari yenu ndani. Sasa Lamata anasema magari yenu yote inabidi yapakiwe nje. Ushanielewa? Ila nyinyi mpaka mkubali ndio inaitwa mswada.
Kwamba tumekubali kupitisha ndio mswada ule.
Huo ndio mswada sasa.
Kwa hiyo mswada ni kukubali.
Mswada ni andiko. Ambaye anapitisha huo mswada ni rais.
Aha.
Sio, unanielewa? Kwa pale bungeni.
Okay, andiko hilo limetoka kwa nani hilo andiko?
Pale bungeni pale yataongelewa vitu, ule ni mswada.
Ala.
Sasa ili upitishe kwamba sasa mafuta ni 2500, unanielewa? Ikishasainiwa na rais, ule ndo mswada umekamilika.
Aha.
Hapo kuna kitu umekipata.
Kuna kitu nimekipata japokuwa bado na maswali zaidi hapo. Tutaendelea mbele kwa mbele kwanza.
Mjomba, wakati unafanya hizi shughuli zako, mtu gani ambaye unamwangalia kama role model, anakuinspire kwa kile ambacho anakifanya? Si kwa ubaya, ila una appreciate. Unamwangalia kama mfano wa kuigwa kwenye uigizaji.
Kwa hapa Bongo ama nje kidogo?
Tuanzie Bongo.
Bongo kusema kweli alikuwa anafurahishaga, alikuwa Mzee Majuto. Namna yake ya uchekeshaji na uzungumzaji, hata kama igizo linakuwa halihusiani kwenye kuchekesha, kwa namna jinsi anavyoongea vile, nilikuwa napenda sana. Anatumia upani mwingi, ambapo ndio uwanja wangu mimi niliokulia nao.
Kwa kujidai.
Naam.
Na kwa nje?
Kwa nje sasa, nje kule cha kushangaza si wachekeshaji sasa, ni waigizaji wa kawaida. Yule The Rock,
The Rock.
yeah. Hayo mambo mimi namkubali sana.
Sasa unamkubalia nini mjomba anabeba vyuma kajaa vile afu wewe uko plain?
Mkubali sana.
Yani kwa jinsi anavyokuwa anaigiza na uchapakazi wake, si nimemfollow.
Mm. Mm.
Uchapakazi wake na jinsi anavyochapa kazi.
Mm.
Nafurahi sana. Yani natamani ajapokuwa yeye ana mavyuma, mimi sio mavyuma, lakini uchapakazi, unajua mtu jitihada ile katika kazi.
Mm. Mm.
Unajua unaweza ukawa unaigiza vizuri kwa jitihada za labda muuza vitumbua.
Mm.
Ukasema mimi kila alfajiri nikiamka yupo.
Mm.
Ama wewe kama mtaani kwako hamna, ukiamka asubuhi wakati unaenda shule, toka unaenda shule kuna mama mmoja anauza miogo tu huyo mpaka leo, yani anapambana na miogo mpaka leo umekuwa wewe unaendelea maisha, miogo tu.
Yupo mwamba mmoja aitwa Koba huyo.
Unaona yani yeye miogo wewe lazima umpende kwa jamaa, si anapambana kwa sababu mimi nikifikiria kwanza jinsi anavyoamka afu niamke mimi, yani jifananishe kwa mka wewe.
Eh.
Ukishaona kazi tu basi yule jamaa anapambana.
Mm.
Kwa hiyo mimi kutokana na jinsi utendaji wake wa kazi napenda sana.
Mm. Mimi na ndugu yangu hapa ndani anaitwa Medi. Yeye anasema akipata milioni 30 atakuwa tayari kashauaga umaskini.
Yeah.
Ushanielewa? Wewe mjomba Zumo, anko Zumo leo ukipewa kiasi gani utakuwa tayari ushagana umaskini, kwamba umaskini bye.
Umaskini ni asili.
Okay? Sasa hapo sasa kwenye elimu hiyo.
Utajiri unaletwa na vitu vitatu kama sio viwili, kimoja sio sana.
Mm.
Utajiri unakuja kwa asili, kwamba nyinyi watu wafanya biashara toka huko, yani umerithishana sana sana, mara nyingi hapa Waarabu ndio tunaonaga sana hivyo, unaona eh?
Mm. Mm.
Ama madili yasiyofaa, kama hujabahatika kukamatwa, umeuza hiki kisichofaa, umefanya hivi, umefanya hivi, umemkamata huyu, umempola huku, unaonekana tajiri mzuri, lakini ndani yake wewe mwenyewe unajua jinsi gani ilivyo, lakini haidumu ya madili yasiyofaa.
Mm. Mm.
Nyingine inakuwa bahati. Sasa ile bahati inakuwa kama Mungu tu, eh?
Mm.
Yaani inakuwa kama Mungu tu kwamba yani ndo kataka tu, yani ukulupu ulikuwa huku kawaja kuwa huku.
Mm.
Ambayo sio sana. Umeelewa? Lakini katika asili ile ndio sana. Kwa hiyo kama huna asili ya utajiri, basi watu ukipata milioni 100, sio 50 tu. Umeelewa? Unaweza ukachanganyikiwa wewe, ukaanza kuzimwaga hela, ukagawa, ukafanya vitu ambavyo hujawahi kuvifanya.
Eh.
Kwa hiyo yeye anasema kwamba anaweza kupata milioni 30 umaskini umeisha.
Bye bye.
Mimi nakataa.
Wewe kiasi gani?
Nakataa, eh?
Wewe mpaka
Mimi sisi kwetu maskini. Huko wetu, au sio? Kwa hiyo hata tungepata milioni 100 kwa mfano, nipata milioni 100.
mm.
Ni kuangalia tu bibi yangu alikuwa ipo vipi nampa, si mjomba kafanya nampelekea, si shuleni kupo hivi naenda, mwisho wa siku nitajikuta nimebaki pale pale.
Mm.
Kwenye asili yangu maisha yanaendelea. Kusema umeisha inaishije? Unajua pesa bwana, ukiwa nayo kama haitaondoka, na usipokuwa nayo kama haitokuja.
Mhm. Mm.
Unaona eh? Kwa hiyo maendeleo yale yanakuja tu katika asili. Kwa mfano mimi na wewe unaona tumependeza hapa.
Mm.
Nimejinunulia mwenyewe prova yangu, nimenunulia tayari hapa mfukoni na hela ya kula, au sio?
Yeah.
Dakika 5 mbele sijui nini kinaendelea. Mwenyezi Mungu kanipangia nini? Naweza kujikuta kwenye ngazi hapo biashara imekwisha. Kwa hiyo ni mimi tu huyo.
Mm.
Umeelewa eh? Lakini wenzetu ambao wamebarikiwa kutafuta pesa, baba akamrithisha mwanae, mwanae na mwanae na mwanae mwanae, jina likawa limebaki pale pale.
Mm.
Ile ni asili yao. Lakini sisi watoto wa Kavungo mkosa mali, tuseme tupate 50,000, umaskini umeisha, si kweli. Mimi hauwezi ukaisha. Bado nao, ndo nimezaliwa nao.
Sawa.
Yeah.
Tumzungumzie Mai. Inawezekana ndio kawa na analeta riziki kubwa nyumbani kuliko wewe hata na mama na mama yake.
Kiukweli hapana. Japokuwa watu wengi wanafikiria hilo na wanavyosema hapana, wanahisi kwamba labda nabisha tu, lakini hapana.
Mm.
Labda Mai ikaja kuongeza nguvu katika swala zima la sanaa, ambayo sanaa ina changamoto zake kuhusiana swala la riski, kwa sababu sisi sanaa nimeanza mwaka 2017.
Mm. Mm. Mm.
2017 nikiwa na watoto 4.
Mm.
Unaona eh? Sasa watoto 4 mwenyewe unajua heka heka, mtoto mmoja, wa pili, wa tatu, wa nne.
Arba.
Ina maana sasa nije kusema kwamba Mai ndio kaja nani, wana nilikuwa naishije, nilikuwa omba omba ama nilikuwa mtu aina gani?
Mm.
Unaona eh? Ama nilikuwa mimi ni fundi magari mpaka leo. Sanaa imekuja tunaitumikia kwa vipaji ambavyo vipo.
Mm.
Lakini Mai kaja kuchangamsha kutokana na udogo wake na jinsi alivyokuwa anacheza, kafanya wote tujulikane na vitu vingine vije.
Mm.
Unaona? Lakini kinyume na hapo, unaona bado maisha yalikuwa yanaendelea. Na bahati nzuri nilipokuwa nimepata jina sikuidharau ile gereji kuichukulia poa. Kiasi kwamba mpaka mabosi wengine walikuwa wakipiga simu wanauliza, bwana wewe unaendelea na ufundi ama ndo?
Mm.
Nimekuona Sauzi.
Eh.
Naambia hamna tabu, nimeenda tu kuigiza narudi mimi ni yule yule.
Kwa hiyo mabadiliko ya maisha na uchangamfu na kufanya kujulikana namna gani kachangia. Lakini si kwamba labda kaja kuhuisha kitu kilichokufa kuhusiana na swala zima kutafuta riziki, hapana. Kila kitu kinaendelea vile vile.
Sasa muda wake anautengaje kwenye sanaa na masomo?
Wa masomo ni Jumatatu mpaka Jumamosi. Sanaa ni siku ya Jumapili tu. Ya, ni siku ya Jumapili ama kama ni itakuwa Jumamosi au Ijumaa ni usiku. Yeah, hata kwa jinsi anavoshoot ile tamthilia ni yeye ni weekend tu pamoja na likizo.
Mjomba, ushoka selo?
Wapi?
Selo, polisi.
Hapana. Bado.
Ila ushawahi kumkatia mtu Arabi?
Kumkatia mtu Arabi hapana bado.
Ila Arabi unaijua, unasikia mtu anakuambia nimekatiwa Arabi mimi.
Ya, najua.
Hivi Arabi ni nini?
Sijui ni nini, lakini kwa kuichambua ile neno Arabi au vipi, lakini mtu akizungumza Arabi kwa mimi namuelewa kwamba ameenda polisi, labda kuna jambo ambalo kuna mtu ambaye kamuudhi ama kamuibia ama anamtafuta hivi, mtu anatafutwa, bwana nimekukatia Arabi mimi au nimekupiga, ndo uelewa wangu ndio hivyo.
Sasa hiyo Arabi ni nini hiyo?
Lakini neno Arabi sijalijua, sasa sijaishughulisha na hilo. Unajua katika maisha mimi nilivyo, kuna baadhi ya vitu kama havinihusu, sipendi kujishughulisha navyo.
Ila unataka kulijua.
Naona kama vinanipotezea muda.
Ila unataka kulijua kwa manufaa ya baadaye.
Hapana, nataka niishie hivyo hivyo Arabi. Kwa mimi kunichokoza naenda kuchukulia Arabi. Basi bwana Arabi hapo unatafuta na polisi. Ndio uelewa wangu.
Sasa mimi nataka nikueleweshe Arabi ni nini, unataka kulijua?
Hapana, usinieleweshe.
Kabisa.
Tuendelee mambo mengine, naona muda mchache.
Muda mimi unaniruhusu mjomba.
Kwa nataka uniambie kuhusu Arabi. Aha, niambie.
Lakini sharti moja. Unakubali kwanza.
Kwamba
Kuna kichwa.
niko na kichwa.
Weke kune tu.
Ya, 2 3.
Sasa Arabi ni report book. Kile kitabu ambacho unaenda kuandika maelezo.
Kwa hiyo report book.
Ndo Arabi.
Yeah. Kwa hiyo mimi leo hii nimekuja kwenye interview lakini kufundisha baadhi ya mambo nisiyojua. Nakushukuru sana, jamani, nipe mkono. Hauwezi kujua vitu vyote duniani ndugu yangu. Yeah, kuna wakati mwingine vitu wengine wanajua hili, wengine wanajua hili.
Kabisa mjomba. Anko, ni skendo gani ukiambiwa kuhusu mkeo huwezi kuamini kabisa? Leo mtu akuletea umbea tu kuhusu mkeo, bwana hivi na hivi na hivi. Huwezi kuamini.
Vyote siamini mpaka nione mwenyewe. Yaani ni vyote. Yaani chochote, yani fitina yote ambayo unaijua duniani siamini mpaka nione mimi mwenyewe.
Sasa mjomba, ili swali naomba nijitoe.
Yeah.
Ni swali la bwana Walter. Aliniandikia, aliniambia muulize Anko Zumo hapo. Walter na John pale. Sasa inabidi uchague mtu mmoja, yupi ambaye unamkubali zaidi. Na kutajia majina mawili mawili.
Yeah.
Kwa unachagua mmoja afu unatoa na sababu kwa nini huyu. Sio, unanielewa?
Yeah.
Kuna Joti na Mkojani. Inabidi uchague mmoja, yupi ambaye unamkubali zaidi.
Kikazi. Kwa kifupi nakubali yote.
Sasa ni mmoja.
Sasa yani niwataje kwamba yani
Si kwa ubaya mjomba. Ngoja nikuweke sawa. Si kwa ubaya, ila tuna appreciate kazi zao ambazo wanazifanya.
yeah.
Unaelewa? Unaweza kwa labda mimi na Samio, ukasema Samio ni bora kuliko mimi.
Yeah.
Hilo huyo ni wewe. Siwezi kuubisha hilo yani. Si unanielewa mjomba? Ndio maana hapa nakuuliza kati ya Joti na Mkojani yupi kwako? Sikugombanishi.
Kati ya Joti na Mkojani, wale ni marafiki zangu na ni ndugu zangu wote, si unanielewa? Kwa sasa kusema habari za kubali, yani kuhusu kukubali na kubali yote. Lakini labda kukuridhisha wewe tu nimtaje mmoja kati yao basi, ili mradi tu.
Kwa hiyo unasema kuniridhisha mimi.
Sasa ndio hapo sasa, kwa sababu silazimisha mimi nimkubali mtu mmoja kati na kubali yote.
Mbona kama unanitia mimi ubaya? Kipi ambacho nakikubali kutoka kwao?
Labda nikwambie hivi.
Haya.
Uchapaji kazi wao. Uchapaji kazi wao. Mkojani anapambana sana kwenye kazi, Tena uzuri wake ni kwamba yeye alishawahi kuwa kwenye magari kama mimi. Kwa hiyo zile karaha karaha za gari na kwenye sanaa, jinsi akiwa anafanya unaona kabisa huyu anapambana. Joti kwa heshima yake tumemkuta katika sanaa na akapambana, na hususan kuna zile picha zao zile na Mpoki za zamani jinsi walipotoka kule, unaona Unaona ugumu ndio hapo sasa kwamba huwezi kusema huyu huyu usimkubali. Yaani hapo kwa hao tuwapitishie wote, hapo nitaje wengine.
Sawa. Ila kuna hawa wachekeshaji wa sasa ambao wanakuja wanajipa vyeo na wanasema pia labda wanapewa na watu mtaani. Wanasema wao ni wafalme wa comedy. Unanielewa? Dulvani anasema ni king of comedy. Unakubaliana na mimi?
Kama king of comedy. Kwangu mimi ni king kwa sababu nimemkuta.
Dulvani.
Yeah, kwangu mimi ni king kwa sababu nimemkuta.
Ila kwa wengine
Kwa wengine sasa watasema wao wanaonaje, lakini mimi Dullvani ni king kuliko hata mimi.
Lamata, Neema Ndepanya. Yupi kwako bora hapo? Lamata sana kupa ugali.
Sasa swali hilo sasa unafikiri nitataja bora nani sasa? Wote kikazi ni bora, watendaji kazi na wote washachukua tuzo. Wapo vizuri, lakini sasa kwa Lamata tena sikia ndo mama tena nyumbani nataka nitaje nani tena ndugu yangu?
Mayele Baleke.
Ah, I say ni wote.
Ah, mjomba sasa.
Mimi natamani hata Baleke aje Yanga. Ni wote. Sasa unajua hivi kwa nini mimi ni kiponde kitu ambacho kinafanya kazi vizuri, alafu nikifagia kitu ambacho hakifanyi kazi vizuri?
Nabi Mgunda.
Nabi Mgunda. Ah, kudariki. Wote.
Ah, Nabi Robertinho.
Nabi? Okay, kwa sasa hivi kwa tukio lililotokea juzi. Lakini sasa kwa tukio lililotokea juzi ni wote.
Haji Manara Ali Kamwe.
Kuna tofauti kidogo pale. Pale tofauti zipo vipi kati ya Haji Manara na Ally Kamwe? Ally Kamwe alipokuja kuwa msemaji kaja kwa namna nyingine, kaja kwa namna yake. Namna yake yani ya ujana ambao alikuwa nao. Na Haji Manara vile vile alikuwa anafanya kwa namna yake ya utu uzima aliokuwa nao. Kwa zile ladha zile, yani kipindi cha Haji Manara wakati Ally Kamwe tulikuwa tumuoni, tulikuwa tunaona Manara, lakini kaja Ally Kamwe na ladha nyingine. Umeelewa? Kwa hiyo kwa upande wangu naona Ally Kamwe anajitahidi.
Hashim Ibwe, Ahmed Ali.
Hashim Ibwe?
Ahmed Ali.
Wote.
Alikiba Diamond.
Alikiba Diamond.
Diamond.
Sasa hapa lazima swali hilo niulize kwa sababu kwanza ninaweza kujibu tena wote. Kwa sababu hata ladha za uimbaji. Alikiba na ladha nyingine, Diamond na ladha nyingine.
Kuna kitu nataka kusema hapa.
Labda kuniambia kwa siku kongwe, labda alianza muda mrefu. Kama hivyo nilivyotaja Manara na Ally Kamwe, labda kwa yule muda mrefu nitasema Alikiba kwa sababu muda mrefu. Unaona alofanya mabadiliko ya sanaa na upatikanaji wa pesa kiasi kwamba hata mwisho wake sisi tunatupata kwamba msanii kusimama kusema bwana mimi hili nafanya hili siwezi kufanya kutokana na jina langu. Ni Diamond. Unaona sasa tofauti. Yeah, kwa sababu Diamond alikuja kaja kuleta mabadiliko kwamba sasa angalau msanii unajiona wewe ni wewe. Zamani ulikuwa ukidai kusafiri na ndege ilikuwa unaona wewe mwenyewe unaogopa. Mimi ni nani nipande ndege? Unaona? Lakini sasa hivi unasema tu mimi nataka na ndege, lakini Diamond ndo fujo fujo hizo alizianzaga.
Sisi hapa woga tuna utaratibu wetu.
Yeah.
Mimi nimeifungua show umeona. Sasa wewe sasa hivi ndo presenter wa zamu na nakupa hiki kijiti. Tazama hapa kamera yangu tufungie show.
Aha, niangalie kamera.
Wewe ndo mtangazaji sasa, unaifunga yani.
Okay.
Hatuendelei tena baadaye kuongea.
Okay.
Upo kwenye kipindi hapa sasa nikatoa.
Yes, mpenzi mtazamaji. Naitwa Anko Zumo aka Baba Mai. Nipo hapa na Bigi Bigi katika kipindi chako pendwa kabisa kinaitwa Kisofa. Unajua maana Kisofa? Yaani sofa lake na sofa langu tumeviunganisha pamoja tukaipa jina moja tu, Kisofa. Hatari. Tumemaliza.
Kisofa.